Wakati mmeo Kakoso anazungumza na wewe kwamba bwana, wewe ulikuwa mke wangu, kwa sasa nakwenda kuwekeza nguvu kwa mchepuko wangu ambao nimeupa mimba ama ujauzito, ulijisikiaje?
Nilijisikia vibaya. Nilijisikia vibaya kwa sababu hata kama nilikuwa nafanya vitu vingine labda kumkosea yeye, angekuwa amenionyesha ile kunipunguza na mimi ningejitengeneza kisaikolojia. Lakini alivyoona mimi na makando kando yangu, hakuniambia chochote wala kunionyesha chochote. Mpaka pale ambapo anakuja kuniambia mimi hanitaki.
Subscribe PTV Tanzania, hakika hapa ni mahali sahihi ambapo hupaswi kuhangaika kwenda sehemu nyingine. Shout out.
Bwana, kazi mpya imetoka ya Director Kakoso. Nadhani wengi mnamfahamu Kakoso, ameachia kazi yake mpya kwa sasa. Ameamua kusimamia michongo yake mwenyewe bwana. Tulizoea kumuona kwa Cram, lakini sasa hivi mwamba na haso mwenyewe na ana kundi lake. Huyu hapa ni moja ya familia kabisa ya Director Kakoso. Kazi yao mpya imetoka, inaitwa Trial of Love, au sio bwana? Nikaona nipige story na Shami ambaye kacheza kama mke wa Director Kakoso. Anakwenda kuzungumza ndani ya PTV Tanzania. Shami, nakuona
Be, nakuona pia.
mambo anasemaje?
Mambo fresh.
Unaendeleaje?
Sijambo kabisa.
Huko kichwani umejigharamia au umegharamiwa?
Nimegharamiwa.
Ah, mwamba kahusika.
Hapana, ni bosi wangu.
Ah, Kakoso mwenyewe. Kumbe bosi anajali hivi.
Ndio.
We, unajivunia nini kwa Kakoso hasa?
Najivunia vitu vingi sana. Kwa sababu ni baba ambaye ananipambania. Ni baba ambaye ana upendo na wasanii wake. Yaani kiufupi anatujali sana.
Ina maana kwamba tangu uingie kwenye geng ya Kakoso hakuna malalamiko yoyote? Maana tumeona makundi mengi yanavunjika, wasanii wanaondoka, wanazungumza ya kwao, si mishahara midogo, mara tunashinda njaa.
Mimi kwa upande wangu sijaona malalamiko yoyote na sijaona chochote kibaya, na hata kama vikitokea vitu vingine hizo ni issue za kibinadamu. Lakini kwa upande wa kazi sisi tunafanya kazi na hatuna utofauti wowote.
Imekuwaje ulitoka kwa Chumvi Nyingi ukaja kwa Kakoso?
Nilitoka kwa Chumvi Nyingi kwa sababu nahisi riziki yangu iliisha pale nilipoondoka. Kwa sababu mimi nilikuwa msanii mzuri sana wa Chumvi. Na ilifikia kipindi alinitegemea sana. Lakini kuna vitu vilifanya mpaka mimi nikatoka, ila hivyo vitu nahisi ni risk. Kila kitu na risk.
Vitu gani?
Ni vitu tu ambavyo ni yani na kama ninavyokuambia ni risk yangu iliisha pale, siwezi kuzungumza hapa.
Nini ambacho ulikuwa unakereka pale?
Hapana, sikuwahi kukerekwa, yani haikuwahi kutokea issue kubwa sana. Ndio maana nakwambia ni hatujawahi kukwaruzana, hatujagombana, hatujafanyaje. Yani nakwambia ni issue tu ya risk, kwa sababu kama ningekuwa kule kwa Chumvi mpaka sasa hivi, huyu Shami ambaye angeshoot Trial of Love ni nani? Nahisi kwamba mimi nilitoka kule kwa sababu na nimekuja huku kwa sababu, na sababu zenyewe ni za Mwenyezi Mungu.
Bwana, kazi imetoka, wanasema Trial of Love. Hongera bwana, nimeona mle ndani umecheza kama mke wa Kakoso. Kwa nini ulikubali kucheza kama mke wa Kakoso? Kwamba ndo unaweza sana sini hizo ama ilikuwaje?
Hapana, sio kwamba naweza sana sini hizo. Mimi ni msanii, ninatakiwa niwe kiraka, sini zote nafanya. Ila nilijaribu hata kumuuliza baba yangu ambaye ndio huyo Kakoso. Kwa sababu kuna short film kama ngapi nimeshazicheza. Naona kama wahusika ananichezesha vile vile. Nikamuuliza baba, kwa nini mimi unanifanyia hivi? Akaniambia natamani kwanza wakuzoee katika staili hii. Baadaye ukishazoeleka nitakubadilisha. Kwa hiyo nahisi ni kitu ambacho yeye ameona mimi nafaa kufanya vile. Lakini na shoot sini nyingi, naweza kufanya vingi, naweza kushoot kichaa, naweza kushoot mbea, naweza kushoot msichana malaya wa ovyo, mke mstaarabu. Kwa hiyo yeye alipoona ni pale ambapo amenichezesha.
Wakati mmeo Kakoso anazungumza na wewe kwamba bwana, wewe ulikuwa mke wangu, kwa sasa nakwenda kuwekeza nguvu kwa mchepuko wangu ambao nimeupa mimba ama ujauzito, ulijisikiaje?
Nilijisikia vibaya. Nilijisikia vibaya kwa sababu hata kama nilikuwa nafanya vitu vingine labda kumkosea yeye, angekuwa amenionyesha ile kunipunguza na mimi ningejitengeneza kisaikolojia. Lakini alivyoona mimi na makando kando yangu, hakuniambia chochote wala kunionyesha chochote. Mpaka pale ambapo anakuja kuniambia mimi hanitaki. Yaani nili surprise afu nilijisikia vibaya sana. Kwa sababu gani mwanzo hakunionyesha kama anitaki. Kwa nini tulikuwa tunaenda sawa, alafu mwisho ndo akaniambia hivi.
Kumekuwa na maoni mengi kwamba wadada wengi mnachezeshwa sini kibao, mwisho wa siku malipo huwa ni madogo sana. Hii kwako ikoje?
Kwa upande wangu mimi naenda sawa na makubaliano. Kama nilivyokubaliana na baba yangu, bwana Shami njoo tufanye kazi. Sisi na makubaliano yetu, kama niliambia bwana Shami mimi sikulipi, sintamsumbua. Kwa sababu mimi mwenyewe najipambania na najitafuta. Lakini kama niliambia Shami mimi nitakulipa mwisho wa mwezi 5,000, ikifika mwisho wa mwezi lazima asimamie kwenye makubaliano yetu, atanipa 5,000. Lakini kama alisema atanipa 200,000, lazima anipe 200,000. Kwa sababu tunaenda kwenye makubaliano. Sasa hawa ambao wanazungumza hivyo ni makubaliano yao wenyewe na watu wao wanaofanya kazi. Lakini kwa upande wangu mimi kila kitu kwangu kinaenda sawa. Kama tulivyokubaliana ndivyo tunavyofanya.
Okay. Nini ambacho kinachangia baadhi ya waigizaji kufeli ama kushindwa kuvaa uhusika hasa kwenye sini zao? Au unaambiwa ucheze hivi, lakini mwisho wa siku nakuta mwigizaji unachemka ile sini. Nini changamoto hii?
Hiyo changamoto sasa siwezi kufahamu kwa sababu kila mtu, yani kwanza kila mtu ana uwezo wake. Kuna msanii ambao ana uwezo wa kufundishwa, kufundishwa sanaa akajua akawa anafanya. Kuna msanii ambao ana uwezo wake yani kwenye damu kabisa, yani hicho ni kitu ambacho anacho. Kwa hiyo labda kama mimi ukizungumzia upande wangu, babangu sasa hivi akiniambia bana Shami utafanya sini hii, nitaifanya ile sini kwa ukubwa. Lakini ikitokea nimefanya mistake, nimecheza kwa udogo, ni changamoto tu za kawaida ambazo zipo, hauwezi hazikwepeki. Sometimes unakuta labda niko kwenye mudi mbaya au labda niko vipi, unahusisha na yale mambo kwenye kazi. Au sometimes labda kama ninavyokuambia si binadamu, unakuta labda cameraman kakukwaza au labda mmekwaruzana kidogo, unatoka kwenye mudi, unafanya kazi vibaya, lakini sio kwamba haimaanishi kwamba ndo kazi yote utafanya hivyo. Ila ni baadhi tu ya sini. Na uzuri zaidi bosi wako akikuona labda uko katika situation hiyo, hataki kufanya kitu hicho, atakuruhusu ukae sawa, ukikaa sawa mtafanya kazi.
Okay. Isha kutokea siku moja ukaairisha kucheza sini ya kitandani?
Sini ya kitandani? Sijawahi, lakini nimewahi kuahirisha sini, lakini sio ya kitandani.
Ilikuwaje ukairisha? Kwamba ulizidiwa ama ilikuwaje?
Hapana, hata mimi mwenyewe sielewi ilikuwaje, lakini niliitwa nikashuti na nimesoma script vizuri, nashangaa naambiwa action, material yaji. Akaniambia babangu, bwana Shami, kazi utacheza chini ya kiwango. Kwa hiyo ninachokuomba upumzike, baadaye ukikaa sawa tutashuti. Na ndio hicho kilichotokea. Baadaye nikawa kweli sawa, tukafanya kazi.
Ilikuwa ngumu kumtega mwanaume
Hapana, yani sijui ilikuwaje, lakini yani naona tu ni ilikuwa tu yani sijui ilikuwaje, kwa sababu nilikuwa niko sawa, sikuwa labda na hasira au nimekwazika, hapana. Nilikuwa tu sawa, lakini sikujua ilikuwaje. Ila tu ndio hivyo situation ilitokea.
au baada ya kumwangalia yule mwanaume ambaye utakucheza naye?
Hapana. Hapana.
Sini gani ni ngumu sana kuicheza kwako?
Sini gani ni ngumu
Kuicheza.
ambayo naifanyia sana mazoezi, ni sio ngumu kwa sasa, ila iliwahi kuwa ngumu. Ni sini ambayo ilikuwa inanisumbua sana kucheza uchizi.
Chizi. Wa jalalani.
Yani sini ambayo yani ilikuwa inanisumbua sana kucheza, kwa sababu nafikiri sini zote nilikuwa naweza kuzicheza, ila hiyo tu yani nilikuwa nateseka, lakini kwa sasa hivi nimeifanyia mazoezi na uhakika nikipewa nitafanya vizuri.
Okay. Ikitokea akaja bosi mwingine akahitaji kufanya kazi na wewe, kwamba bwana Shami, njoo kwenye kundi langu, nataka ucheze sini fulani, gharama zako huwa zikoje ama kiwango chako kikoje? Ni mtu wa high class ama low class?
Siwezi kusema ni hayo wala low, kwa sababu tunaangalia kwanza sehemu tunaenda kufanya kazi. Huwezi kuniita wewe labda una channel yako ndogo ukataka unichezeshe kazi alafu utanipa pesa kidogo, itakuwa unanionea, kwa sababu kama umeniona kwenye account kubwa kwa siku mimi labda naangaliwa na watu yani tuseme maximum naangaliwa labda na watu 1500. Wewe ukaenda ukanichezesha kwenye kazi yako naangaliwa na watu 500. Alafu unanipa hela ndogo, itakuwa ni sio sawa. Lakini kama nitaenda kwenye account mimi naangaliwa na watu 1500, ukanipeleka kwenye kazi ambayo naangaliwa na watu elfu, labda tuseme yani labda watu 30,000 huko, nitafanya kazi yani hata ukiniambia nitoe nauli yangu nitatoa, kwa sababu pale naenda kuongeza kitu, yani naenda kuangaliwa na watu zaidi ya wale ambapo napotizama. Kwa hiyo yani hata kusema nifanye kazi bure, nitumie nauli yangu nije nishuti, nitakuja nitashuti, kwa sababu mimi bado najitafuta.
Kumekuwa na maoni mengi kwamba unapocheza sini mume na mke huwa hamuishii tu pale pale, Huwa inakuwa kweli kabisa mnaamua kumaliza. Kwako ikoje?
Hiyo sio kweli. Kwa upande wangu mimi sio kweli, kwa sababu sasa leo nimecheza na Kakoso mume na mke, kesho nitacheza na Kipara mume na mke, kesho kutwa na Sengo, kwa hiyo nitakuwa na wanaume wote hao? Hapana. Ila tu kama nina mahusiano yangu na mtu ambaye ni msanii, tukipewa sini hiyo ndo mwanaume wangu. Au kama sio mwanaume wangu, sio msanii, hivyo. Lakini usiseme kwamba eti tukipewa sini ya mume na mke pale pale tunakuwa tuishi. Haiwi hivyo.
Kuna yale mahaba ambayo unaonyeshana kama mume na mke.
Haiwi hivyo sasa, sio, yani haiwezi kuwa hivyo.
Hujawahi kabisa
Kufanyaje?
kunywa maji kabisa,
Sijawahi.
maji ya baridi.
Sijawahi.
Okay. Labda mmeo ana mchango gani kwenye kazi yako?
Mimi sina mume.
Lakini na watoto.
Nina mtoto mmoja.
Baba anatoa huduma.
Babake hayupo.
Okay.
Hayupo kabisa.
Hayupo duniani kabisa. Alifariki.
Ndio. Asante.
Mpaka sasa hivi sanaa imekulipa kiasi gani ama imeonyesha mabadiliko yoyote kwako?
Ya, sanaa kidogo inanisaidia kwa kweli. Kwa sababu mimi yani nilipoanza huko kwa Chumvi Nyingi, yani ni mtu ambaye hata kama sipo kwake, lakini sisemi namzungumzia vibaya, ila haipungui, haizidi, namshukuru. Kwa sababu ni mtu ambaye amenifanya mimi sasa hivi hata sehemu nikipanda bajaji sitoi hela.
Wewe.
Shami, Shami, yani kwa udogo, hata kama sio kwa ukubwa, lakini kwa asilimia alizopambania kwangu nimejulika. Hata mimi kumjua Kakoso pia huenda ni Chumvi Nyingi, kwa sababu nilikuwa kwa Chumvi, lakini nilikuwa natamani kufanya kazi sehemu nyingine. Nikamtafuta Kakoso, akaniambia sawa tutafanya kazi, ila kila alikuwa akiniita kwenye kazi mimi nimebanwa kutokana na hizo rules zake huyo Chumvi, nikawa nashindwa kufanya kazi sehemu nyingine.
Sheria zake ngumu tata.
Lakini pale ambapo nilipokuja kujiona kwamba mimi natakiwa nifanye kazi popote, nikafanya maamuzi ya kutoka kwake, nikaanza kufanya kazi sehemu nyingine, nikawa msanii huru. Na ndio maana sasa hivi niko hapa.
Instagram jina gani?
Mimi Instagram natumia Shamimu Abdi.
Hongera sana.
Asante.
Subscribe PTV Tanzania, hakika hapa ni mahali sahihi ambapo hupaswi kuhangaika kwenda sehemu nyingine. Shout out.